Wachokonozi.
Sisi kama taifa, vitu kama hivi sio vitu vya kusikiliza kwa masihara, kwa sababu nimemsikia anasema kwamba anamtumia rais ujumbe.
Naam.
Unajua, unapotumia rais ujumbe, maana yake umeitumia nchi. Kabla rais hajaamua, sisi ndo tunaanza kuamua. Sio, umeelewa vizuri?
Kwa maoni hayo.
Rais tumemchagua sisi, tunamlinda sisi. Sisi ndo tunaanza kwanza kuzungumza kabla rais hajazungumza.
Okay.
Sisi wananchi, Ehe, ambao tunaweza kuandamana kwenda Ikulu na rais akakimbia kama Asadi alivyokimbia.
Sisi wananchi. Okay.
Sio, umenielewa?
Wenye nchi.
Wenye nchi, wananchi. Kwa hiyo alichokisema ni public, sio amemwambia rais, ametuambia sisi walimwengu wa Tanzania. Umeona bwana, kwamba tunaibiwa na wale ndugu zetu kule ni kweli wanaibiwa. Kwa hiyo anapotuambia sisi, ina maana kama wananchi na walimwengu wa Tanzania inabidi sasa tuanze kutafakari hizi dini tumezipa uhuru, uhuru huu wanautumiaje?
Kupitiliza.
Si umenielewa vizuri?
Ndio.
Uhuru tumewapa wa kuabudu, wanautumiaje? Maana kama tumewapa uhuru wa kuabudu na uhuru wa kutawala fedha zao na hawawezi kuzitunza, lazima tuwatunze. Mjinga ukimpa mamlaka asiposhindwa kuyatumia, lazima umtumikishe. Ndio hao ni walainishaji wa mifumo ya kisiasa, we know that.
Ndio.
Lakini uhuru tuliowapa wanautumiaje?
Au
Kwa speech ya huyu mzee imetuonyesha Wasabato uhuru tuliowapa wameshindwa kuutumia. Kwa hiyo kama serikali inabidi tuwawajibishe Wasabato kama walivyomwajibisha nani huyu kiboko ya washirikina, sijui wachawi.
Kiboko ya wachawi. Ya wachawi.
Kama alivyoondoka usiku usiku, na hawa wanatakiwa waondoke yani katikati ya usiku na usiku, sijui hapo sasa ni usiku wa manane au matisa.
Mchana mchana. Da. I see.
Maana tumewapa uhuru umepitiliza. Kiboko ya wachawi kama anavyosema aliondoka usiku, hao waondoke katikati ya usiku na usiku, sijui ni wapi hapo.
Sasa wanaolalamika nadhani ni waumini au kikundi cha wao wenyewe wamenyimana maslahi wakaenda mahakamani.
Sio waumini. Si umeona mafala ambao wanamtrash kwenye comment? Ni kikundi cha waliokosa masilahi.
Kwa wakageukana.
Maana wanajua hii michezo back then, wanajua lesoni ni wizi, wanajua Biblia ni wizi, vitabu vya Roho Nabii wanajua ni wizi, vitabu vya Ellen White wanajua ni wizi, makambi wanajua ni wizi, vitabu vya nyimbo wanajua ni mimi nyimbo zinanisaidia nini?
Okay. Vitabu vya nyimbo, nyimbo za Kristo,
Mtazame Mwokozi usoni mwake, mimi usoni mwake Mwokozi unanisaidia nini?
tupe moto wa uhai.
Unifanye nini moto mimi? Umeona? Kwa hiyo wanajua vitu hivi vyote ni wizi. Moto wa uhai mimi unanisaidia nini? Mimi sitaki moto wa uhai. Unanisaidia nini? Nikiungua na naishi nyumba ya kupanga na moto wa uhai. Nakaa na moto wa uhai kwenye nyumba za watu.
Lakini unavyosema ni wizi, nashindwa kukuelewa kwa sababu kanisa lina project za kujiendesha kama uchapishaji huo na nini. Sasa wakiacha kufanya vile,
Swali linajiendesha, pesa hizo zinaenda wapi?
nadhani kuwalipa watumishi.
Wewe ulisoma, ulishawahi kuwa kiongozi wa hilo ukiwa chuo kikuu.
Nilikuwa kiongozi.
Ulishaletewa fandi
Unajua nilikuwa agent wa kupokea vile vitabu vinaitwa lesoni.
kwa unashiriki kuibia wenzako.
Nilikuwa natuma mamilioni ya fedha pale Ufunuo Publisher kipindi hicho. Nilikuwa natuma mamilioni ya fedha. Ya sasa agent, lakini nilikuwa sipati hata shilingi 100 upande wa kwanza.
Sasa you see, hizo hela zinaenda wapi? Maana ile sio kwamba ni service wanafanya.
Ile ni biashara.
That's a business. Ndio maana kila robo wanapigwa lesoni kwamba tuna bidhaa mpya. Watu wanabuni bidhaa.
Okay. Kwa hiyo ndio uhalisia.
Kwa hiyo anaposema wanaiba kuna ufujaji, aeleze vipi maeneo ambayo kuna wizi, asiseme tu kuna hela zimeibiwa, sijui ubadhirifu, sijui na nini na nini. Aeleze. Bwana, mifumo hii lesoni ni wizi, kitabu cha nyimbo sijui za Kristo ni wizi, Biblia ni wizi. Maana haiwezekani mimi ni Mtanzania, Biblia una print sijui wapi, unaniambia neno la Mungu.
Ni China, si ndio China wanaongoza kwa kuprint Biblia.
Sasa neno la Mungu, neno la Mungu, Mungu lini alienda China?
Ndio printers wakubwa.
Yesu unatuambia ametoka Israeli. Kwa nini Biblia isiprintiwe Israeli? Maana ndiko Yesu ametoka.
Lakini Israeli huko si ndio ukienda sasa hivi wanamkataa.
Basi Biblia iprintiwe Misri, mwanzo alipoanzia Moses, bahari ya Shamu. China inafanya nini? It's a business.
Kwa hiyo this is the business.
Kwa hiyo mchungaji anaposema kanisa linaiba, viongozi wanaiba, aeleze mifumo yote ya wizi unaofanyika kote, aeleze michango ya makambi sio reality, aeleze watu kwamba huu ni wizi, magoli mnayochangia kulisha wachungaji ni wizi.
Kwamba sio reality ile.
Maana washiriki wanachanga, wachungaji wanaishi kama wafalme wakati wa hayo makambi, na wachungaji wenye haya makambi wanaenda kama show.
Wakati wao Washiriki wao wanaishi kama watumwa.
Wanaenda ni sehemu ya show.
Ila kwa mfano Kanda ya Ziwa naona washiriki wale wanalala kwenye tents wakiadhimisha.
Si ndio huo utumwa? Unakaaje wiki nzima ufanye kazi yetu una makambi ya vibanda? Vibanda vinakusaidia nini? Kwa nini usiende kijijini kwenu kutambika na makondoo na mambuzi huko? Mimi vibanda vya nini? Eti sikukuu ya vibanda. Vibanda gani? Wiki nzima unapoteza muda eti vibanda. Kama nchi lazima tuangalie watu uhuru tunaowapa, tunawapa wanaotumiaje? Kwa sababu ni hatari. Kwa sababu kama sasa hivi hao wameshahatarisha usalama wa nchi.
Kivipi?
Kama kuna kundi ambalo linachukia mambo mengine kundi fulani wanafanya, wanaweza wakaondoana anytime.
Ni hatari.
Sio mimi nasema, rejea maneno ya mchungaji husika.
Ni hatari.
Nikashughulikiwa.
Huwezi jua alitaka kushughulikiwa vipi.
Na huwezi jua labda hata ametishiwa maisha, that's why ameamua kutoka nje.
Ili dunia ijue
Kuzungumza, dunia ijue kwamba hata nikishughulikiwa maisha yangu nilisema ijulikane nilisema kitu fulani.
kuliko nife kimya kimya.
So unaona hiyo ni athari tayari.
Hiyo ni mbaya.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo ipo.
Hiyo ni mbaya.
Na kwa sababu Wasabato hawataki watu wanaosema ukweli, ni kweli yawezekana ameshughulikiwa vizuri. Yes, labda pensheni yake hajapewa baba wa watu, huwezi jua.
Amestaafu 2020 hiyo.
Amejitahidi tu kuficha kwenye suti toka 2020 ana struggle apate nani pensheni yake apewi. Mzee aseme vitu vingi, aseme vitu vingi. Kuna vingi vya kusema, lakini aseme, asiseme tu ameibiwa, aseme vingi zaidi ya hivi. Yeah.
Lakini turudi kwenye msingi wa usajili wa kanisa hili. Wakati serikali inatoa leseni, kwa sababu hili kanisa kiuhalisia sio kanisa la Mungu, ila serikali ndio imetoa leseni. Mungu sijajua kama ametoa leseni kwenye hili kanisa.
Sijui, labda tumuulize mchungaji.
Sijajua kama Mungu ametoa
Ila kwa maelezo yake amesema limesajiliwa na idara ya serikali ya kusajili taasisi.
limesajiliwa na serikali, idara.
Yes.
Kwa kuna Mungu aliyesajili hii kanisa hapa nchini kwetu.
Yes. Yes.
Kwa kama kuna shida yote inatokea, serikali inaweza ikafuta hili kanisa.
Yes. Mimi binafsi nashauri kwa maneno haya ifute.
Lakini uhuru wa kuabudu utakosekana. Watu wana
Sasa si uhuru tumekupa, umeshindwa kuutumia.
Unataka kuleta mtafaruku kati ya watu.
Maana mimi nimekuuliza swali. Michango ambayo washiriki wa Kisabato wanachanga ni mingi. Washiriki wa Kisabato wenyewe wenye matatizo ya kiuchumi ni wengi. Watoto wao wanasomeshwa? Hapana. Wewe wakati unasoma chuo kikuu ulikuwa unakusanya pesa za kununua malesoni.
Malesoni ya.
Kulikuwa na wanachuo wengine wana shida, hawana mikopo, hawana boom.
Kabisa.
Mbona hizo pesa zikuwa support na ni vijana wa kanisa hilo?
Kwamba ziende zirudi. Kwa kuna asilimia.
Maana lengo la kuanzisha haya makanisa zamani ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo nini, humanity help, msaada wa kiutu.
Kwa sababu imekuwa monetization.
Sasa baadaye imebadilishwa imekuwa humanity monetization.
Yaani kuwafanya watu wenzio kuwafanya kuwa hela.
Umefanya utu biashara.
Utu biashara.
Umeona? Kwa hiyo makanisa yamefanya utu kuwa biashara. Sasa kama amefanya utu kuwa biashara na sisi tuliowasajili lazima tubadilike, tufanye usajili biashara. Maana tulifanya usajili huduma.
Okay.
Si umenielewa vizuri?
Au
Kwa lazima tufanye review, wanasiasa waache kuogopa kwamba haya makanisa wanayategemea kwa ajili ya kura. Ukiwa na sera nzuri watu timamu watakupa kura, usitegemee wapumbavu. Na wanasiasa wa Afrika wanatakiwa wabadilike, waelewe kwamba ili Afrika iendelee lazima tuwe na watu wengi wenye akili timamu.
Okay.
Maana watu wenye akili timamu ndio wana uwezo wa kufanya maamuzi ya kuendeleza nchi zao. Wanaguswa na nchi zao. Wapumbavu hawaguswi na nchi zao, wanaweza kwenda mbinguni.
I see.
Hata uwajengee barabara uje uzindue na mamisafara, wataona umepoteza time yako, maana wenyewe wanawaza kwenda mbinguni. Watu watafurahia barabara na sisi walimwengu ambao tunataka kuwa hapa. Si umenielewa vizuri?
Maisha yenu mnayaweka hapa.
Yes, kwa hata kama sisi tuliosajili ili kanisa lazima tufanye review. Tulisajili kama taasisi ya huduma, sasa imekuwa taasisi ya biashara.
Watu wanakula hela mle ndani.
Usajili ubadilishwe, tufanye sasa kibiashara.
Kodi iwekwe pale ndani.
Tunataka kuaudit pesa zenu na zinaenda wapi? Haiwezekani uchangishe hela Tanzania uniambie eti zinaenda kufanya ile mnaita nini? Ile mnasomaga shule Sabato, somo la nchi za mbali.
Hela
Eti pesa unachanga Tanzania inaenda kujenga shule eti utume.
inaenda kujenga shule wapi India?
Eti India. India kwani wenyewe si wachange wenyewe wajenge shule yao?
Ni kweli zinaenda?
Sisi hapa tuna shule ngapi na zinaenda, nani anatuonesha kwamba zinaenda?
Ni kweli zinaenda?
Mbona hatuoni picha hao Wahindi tuliowachangia wakituonesha madawati waliopewa? Mbona hatuoni majengo?
Kwamba kila robo
Kwa kama serikali lazima tufuatilie.
Hawa watu tuliowapa uhuru.
Na kama serikali wanasema usalama wa taifa, usalama wa taifa si ndio utakuwa waweke kwenye kila nyanja za
Ndio sisi sasa wananchi wote ni usalama wa taifa.
Kondo sisi wananchi.
Unajua concept ya Tanzania waelewi. Kila mwananchi wa nchini usalama wa taifa. Maana unaweza ukaamua sasa hivi ujivishe bomu uje hapa Dar es Salaam airport utaua watu wengi sana. Ukiwa hujaelewa maana ya usalama wa taifa lako. Unaweza kujivisha bomu na ukaja hapo ukajiua na ukaua watu wengi.
Okay.
Unaweza kujivisha bomu ukaenda hapa Kariakoo na ukajiua. Ukaenda Machinga Complex ukajiua. Ukaenda Mlimani City ukajiua na ukaua watu wengi. Lakini kwa sababu unaelewa usalama wako wa taifa, ndio maana uvai mabomu uende kuua wenzako.
Naam, kabisa kabisa.
Umeona bwana?
Kwa hiyo automatic wananchi sisi wote ni usalama wa taifa.
Kila mwananchi ni usalama wa taifa. Sasa anatakiwa aangalie taifa lake analiona katika engo ipi. Umeona? Sasa dini hizi zinafanya mataifa yasionekane, watu wanaona mbinguni, wanaona mbingu hewa.
Yaani hapa ndani hawapaoni.
Wanaona mbingu hewa. Hawajui kwamba wanaishi mbinguni. Chini ni maji, juu ni maji, pembeni maji.
Hapa ndo mbinguni.
Hapa ndo mbinguni penyewe.
Tunaelea.
Anayebisha achimbe chini aone kama hakuti maji.
Chini kuna maji.
Apande juu kama hakuna maji. Alafu aniambie mbinguni ni wapi?
Labda ukivuka mawingu wako mbele mbele kule.
Unaenda wapi sasa ukivuka?
Si.
Unaona? Kwa hiyo hiyo shida lazima kama taifa tuangalie regulation zetu za usajili. Na lazima tuangalie mifumo yetu. Haya makanisa yanatakiwa kulipa kodi.
Okay.
Alafu zile exception ambazo wanapewa wachungaji, vile vipaumbele, sio wakinunua magari, mambo ya kodi kodi na nini, vile vitu vyote inatakiwa viondoke, maana unatengeneza enmity.
Kati ya
Kuna watu unafanya wanaishi maisha rahisi sana just tu kumanipulate wenzao,
kumbe sio uhalisia ule.
kumbe sio uhalisia. Ndio maana Uingereza wana hiyo Bible Society, sisi hapa hatuna Bible Society, hatuna Quran Society. Yaani hakuna chombo ambacho ndio chombo kinasajili, lakini hakuna chombo ambacho kinafuatilia haya mafundisho na ideology za hawa watu katika upeo wa juu wa uelewa. Itakiwa kuwe na chombo ambacho kinashughulika kama tulivyo na TRA, TAKUKURU.
Mamlaka hayo
Lazima tuwe na chombo ambacho kinafuatilia watu wetu wanalishwa nini, kama ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii.
huko makanisani. Lakini mambo ya imani haya labda hayaingiliwi bwana. Mambo ya imani pengine hayaingiliwi.
Kwani unapopeleka mtoto shule ni uhalisia, si imani?
Ile ni elimu.
Ni imani pia. Wewe ukipeleka mtoto shule ni kweli anataka kusoma? Si ni imani unajiaminisha mwanangu ajifunze kusoma na kuandika?
Mfumo uliokuta.
Kwani uliongea naye akakwambia anataka kusoma na kuandika?
Hapana.
Ni imani umejiaminisha. Elimu yenyewe ni imani. Ukienda jeshi ni imani. Ukiingia kwenye siasa ni imani. Sio kwamba ni uhalisia unaojua. Ni kitu unajiaminisha kwamba kinaweza kuwepo. You see? Kwa hiyo unaposema eti ni mambo ya imani, imani ipi unazungumza? Umeona? Kwa hiyo ni sekta ambayo inatakiwa tuiangalie kwa jicho la kina. Maana mimi naona kuna matatizo mengi yanatokea. Kwa maneno ya huyu mchungaji, na maana hizo fedha ambazo wanasema ubadhirifu ambao umeshatokea, ina maana kuna Watanzania wengi wamekuwa maskini sababu ya uhuni wachache matapeli au 27 na wenzao.
Wako 27 amewatamka.
Sio umenipata?
I mean kaitoa idadi
Yes. Kwa hiyo watu 27 wamesababisha umaskini kwa watu wengi sana wa Tanzania wa Kisabato. Kwa kama nchi inatakiwa tuwashughulikie effectively.
kama nchi.
Kama nchi effectively washughulikiwe kama ambavyo tunashughulikia wahujumu uchumi and so forth.
Lakini kuhusu wataalamu wa mambo ya auditing ambao huyu mchungaji mstaafu Mwasomola amewataja pale, I mean ameliongelea swala la wao kufanya auditing, ukaguzi wa mahesabu. Sasa hawa ni wataalamu wa mambo ya serikalini huko. Sasa utaratibu wa auditing kwenye taasisi za kidini wataweza, na taratibu za kisheria kwenye nchi yetu hicho kitu kipo?
Kitu cha kufanyaje?
Kufanya auditing, watu wa serikali watafanya vipi auditing kwenye taasisi za dini? Watafanya vipi?
Sasa ndio maana tukasema hivi, kama malalamiko yamepelekwa huko yanatakiwa yashughulikiwe, yafuatiliwe. Maana hakuna watu wanaweza kuzusha tu agenda from nowhere. Lazima kuna kitu. Huyu mzee bahati nzuri huyu mzee nimemfahamu, ni msomi.
Ndio maana nasema
Maana sio layman, ni msomi, ni mtu ana maisha, anajitambua.
Of course ni msomi.
Hawezi tu kutoka from nowhere akaja kuzungumza vitu havielewi.
Ndio maana nasema kwa taratibu au sheria za nchi, serikali inaweza kukagua hizi taasisi za kidini. Inaweza.
Inawezekana, Hata kama hakuna hizo sheria tunatunga. Kwani nchi si ndio sisi wenyewe?
Nchi ndio sisi.
Tunaamua kwamba sasa tunataka shughulike na watu wa dini. Fumba macho. Tunabuni kama sheria zipo.
Ndio.
Umeona? Tunatengeneza. Maana kama nchi tunataka kodi. Umenipata? Sasa na hao wanachukua tu mpunga wanaishi kama peponi.
Wao wanaishi peponi. Wanaendesha mavieti.
Yes, kwa hata kama hatuna hizo mambo lazima tufanye. Tuwe kama kwa Kagame. Umeona bwana?
Okay.
Lazima tuweke regulation na kanuni ngumu za kudhibiti wezi na wahuni kama hawa.
Kagame ameweza vipi kama umemfuatilia?
Nadhani regulation alizoweka. Yes.
Okay.
Regulation zilizokuwepo pale ni nzuri kwa sababu kwanza lazima wanaangalia mafundisho yanayotolewa, japo sijui ni kwa kiwango gani, lakini wanaangalia watu wanaotoa mafundisho hayo.
Lakini amegusia issue ya mafundisho au wanaotoa mafundisho hayo wakiwemo wachungaji, angalau wawe na hiyo elimu ya dini, theology.
Yes.
Kuanzia level ya ngapi ya ngapi ya theology, lakini angalau wawe na
Shida tu nadhani sio kuwa na elimu ya dini. Shida ni kwamba tunaposajili dini yako lazima tukupe na misingi yetu kama taifa kwamba tunataka watu wetu wastawi. Umeona? Dini ndio imesababisha vita vya Rwanda vikatokea. Ni dhehebu limesababisha. Lilishiriki kusababisha vita hivyo historically. Umeona? Kwa hiyo
hizi pia ni dalili tosha kwa Tanzania, ndio dalili hizi.
Dalili ndio maana nakwambia, Nimekuambia mara nyingi.
dalili ndio hizi.
10 years to 20 years to come nchi hii itakuwa na machafuko mengi sana kwa sababu za kidini. Kwa sababu kwanza dini zimegawa watu kiupeo wa uelewa. Hatuna upeo shirikishi.
Na ndio maana nikatoa mfano.
Tuna upeo shutuma.
Okay.
Wasabato wanaona Waislamu wana majini, Waislamu wanaona Wasabato ni makafiri, Walokole wanaona Wasabato wanajidai, Wasabato wanaona walokole ni waabudu shetani, wamekengeuka.
Na wao Wasabato wanasema Roman Catholic kama kanisa ni kanisa la mnyama.
Kanisa la mnyama.
Itakuja liwatese baadaye.
Sasa unaona hizo conflict. Na ni vitu vinazungumzwa public, watu wanahubiriwa, wanalishwa hizo concept.
Kutangia
watu wakilishwa hizo concept wachukue Waroma waanze kuwadhuru, au kama Waislamu walivyotengenezewa kwamba wengine ni makafiri, walivyo na hasira dhidi ya watu ambao sio Waislamu.
Ambao wanausema Uislamu.
Kwani mara ngapi tumezungumza hapa kuhusu Uislamu, watu wanasema nitachukua shingo yako. Una bahati huko mbali, ungekuwa karibu tungechukua shingo. Dini yetu hairuhusu hiyo kitu. Yaani mtu una akili timamu unasema dini yangu hairuhusu hiyo. Kwa nini usiseme akili yangu hairuhusu? Dini ina maana dini ndio inaishi in your mind. Wewe unaishi wapi?
Wewe ni nini?
Takiwa uishi in your mind. Kwa hiyo unaona kama taifa lazima tuangalie kwamba hizi dini tunazozipa vibali zinastawisha watu wetu akili, zinawastawisha watu wetu kihisia. Unaona? Zinastawisha watu wetu kinamna gani? Kiuchumi. Kama hazifanyi hizo kazi, kwa nini tuziruhusu? Futa.
Kama hazifanyi hiyo kazi.
Nchi inatakiwa kustawi. Sasa kwa nini uende kuweka vitu ambavyo vistawishi nchi? Futa. Vya kazi gani? Umeona? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo. Wazee kama huyo mchungaji anapojitokeza hadharani kusema, hasemi tu kwa rais, anasema kwetu wananchi wa Tanzania tunaomchagua rais, tunaoangalia usalama wa nchi hii, anatuambia wote. Hata wale waumini watakao mtrashi kwamba amesema kitu kibaya, amewasaliti wherever, wanasema kwa sababu hataki kujiambia ukweli. Ila wakikaa chemba wakajiambia ukweli, watagundua huyo mzee hajakosea alichokisema, japo kwa mtazamo wangu amechelewa.
Okay.
Miaka 42 ni mingi sana, ilitakiwa aseme kabla ya hiyo miaka. Umeona? Kwa hizo ndio changamoto ambazo naziona kwa haya maneno ambayo amesema, na speech yake serikali inatakiwa ishughulikie effectively. Kwa sababu imebeba vitu vingi.
Je, kwa trend hii na uzoefu wako wa viongozi hao ambao wanawategemea viongozi wa dini, unadhani watakuwa serious kufanya follow up au kufuatilia hiki kitu kwa ukaribu?
Shida ni kwamba wanasiasa hawataki kukosana na viongozi wa dini.
Wanaogopa.
Yes.
Au
So siasa hairuhusu. Siasa hairuhusu ugombane na mlainishaji wako.
Okay.
Takiwa mwende naye kwa utulivu, kwa akili ya hali ya juu.
Kwa upole, Okay.
Kwa hiyo mzee tutamjibu kisiasa, tutashughulika nao.
Okay, mtashughulika naye kisiasa.
Tutashughulika nao hawa watu ma 27 tutawashughulikia kisiasa.
Kisiasa. Okay.
Kwa sababu siasa haitaki kuwa na ugomvi na mtu mwenye watu. Mtu mwenye watu ni mali.
Okay.
Umeona?
Okay.
That's how it is.
Kwa kumbe ndo mbinu pekee Serikali haina watu.
Serikali ina watu, lakini watu nao na watu. Yeah. Kwa kuliko serikali tuje kwako direct, wewe una tuje direct kwa watu, bora tuende kwa mtu mwenye watu aje na watu wake.
Mtu mmoja mwenye watu.
Kwa that's how it is.
Kwa lazima iheshimu watu wenye watu.
Kwa hiyo mzee mimi nadhani yuko sawa, ila amechelewa. Msimamo wangu ubaki hapo. Amechelewa. Maana wizi unaofanyika huko ni mwingi zaidi ya huo aliyousema.
Unaufahamu.
Wizi wa kifikra pia ni mwingi. Wewe umesoma hivyo vitabu Matukio ya Siku za Mwisho, wewe yanakusaidia nini?
Danieli na Siku Zetu.
Kwa nini usisome vitu ambavyo vinakusaidia kukuuplift?
Yakobo Salim mgusa wapi kwenye uvungu wa nini aliguswa?
Umeona sasa? Sasa hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Kama nchi lazima turegulate masharti yetu ya kusajili. Tuangalie madini kama haya Wasabato, tuyaangalie kwa kina. Yeah. Sio hayo tu waliosema, waseme na mengine mengi. Waseme shurubu wanazopitia watumishi wa Kisabato, wasio na sauti and so forth.
Na kitu kingine ambacho nihitaji kugusia tukizungumzie ni kuhusu ushirikishwaji wa miradi ya kanisa. Unakuta kuna shule, lakini shule hiyo mshiriki anachangia fedha. Baada ya kuchangia fedha, mshiriki huyo au muumini huyo akipeleka mtoto wake kwenye shule husika, anatozwa gharama
sawa na mtu mwingine, wakati kanisani amechangia ujenzi wa shule hiyo.
Katoa pesa zake nyingi.
Ndio maana nakwambia mzee huyu pastor anaposema Wasabato wenzake bado hajafunguka vizuri.
Na hata kwenye kuna hospitali pia, mtu umechangia hospitali lakini gharama za matibabu zinakuwa sawa na mtu mwingine.
Huyu mzee anatakiwa afunguke vizuri, amefunguka kidogo. Afunguke kweupe.
Na of course ni anapendea kufunguka kweupe. Sema labda anaogopa ogopa baadhi ya vitu.
Si kwa sababu bado ana interest za uchungaji, labda ana ka pension and so forth.
Okay, kuna ka pension hapo.
Wachokonozi.